Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Lakini leo tunaendelea katika kanuni ya almajazu wa anwa'uhu, kwa maana majazi na aina zake. Lakini kabla hatujaingia rasmi katika darsa yetu, tuna maneno mawili matatu ambayo huwa tukipeana ili kuwekana katika hali iliyokuwa sawa kabisa. Miongoni mwa nasaha zenye hikma, mmoja alisema katika maneno mazuri kabisa, anasema da'i sufahaa wakhtari dhil wafa minan nubalai wakhtar khairan unsihi fala tarjuwanna sadaqata min aljahul faqad qila aljahulu aduwu nafsihi. Bwana mkubwa huyu anasema hata siku moja, kwa namna itakavyokuwa, jitahidi sana kumchagua mtu mwenye akili timamu, lakini kadhalika pamoja na akili yake awe ni mtu anayepita katika njia salama. Tunakwenda sawa? Minan nubala, miongoni mwa watu wenye akili ya kufikiria mambo, lakini kadhalika wenye akili ya kubawabu mambo. Maana yake kuna mtu anazo akili za kuvalia nguo tu, kujiona pale alipo panatakiwa avae nguo. Kwa hiyo hawa wa namna hii usiambatane nao, watakuharibu akili zako. Sawa? Waghnam khairan unsihi, lakini waghnam khaira unsihi, na ujitahidi sana kuvuna kutoka kwa watu wenye akili nyingi, vuna maarifa ya akili zao. Lakini akasema wala tarjuwanna sadaqata min jahulin, na wala usitarajie ukweli ukaupata kwa mtu mjinga sana. Tunakwenda vizuri eh? Usitarajie ukweli utaupata kwa mtu mjinga sana, kwa sababu faqad qila, kuna usemi unaosemwa aljahulu aduu nafsihi, kwa maana mtu aliyemjinga sana ni adui, na uadui wake hauendi mbali, unaanza katika nafsi yake yeye mwenyewe. Kwa mfano, wewe ilmu huna na unajijua kabisa mimi ilmu sina, alafu unatangaza wenye ilmu namba moja ni mimi. Maana yake uadui wa ujinga umeanza katika nafsi yako wewe mwenyewe. Sasa kwa kuwa uadui umeanza kwako wewe mwenyewe, huoni kazi wewe wala huoni hasara wewe kupandikiza ule ujinga uliokuwa nao kwa watu wengine katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hizi ni nasaha zenye hekima ndani yake. Sawa? Fala tarjuwanna sadaqata min aljahul, wala usitarajie kwamba mtu mjinga atakueleza kitu ambacho kilicholeta manufaa. Ye kazi yake mtu mjinga ni kufarakanisha watu, kugombanisha watu, kuwa yeye ndio chanzo cha fitna. Ndio mtu mjinga anakuwa hivyo siku zote. Faqad qila, kwa sababu kuna usemi umesemwa, aljahulu aduu nafsihi, mtu mjinga sana huyo ni adui ya nafsi yake. Aljahulu ala wazni faulu, eh?
Katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo lazima utazame nani unaye, lazima umtazame nani unamfata, lazima umtazame nani katika kiwango gani. Tunakwenda sawa, ili akili yako iwe salama, uweze kuvuna ilmu biidhnillah, ili usiwe ni mtu ambaye unahisi kwamba kuna mtu fulani unamfata, kumbe maskini ye mwenyewe ni kipofu na wewe kipofu. Sasa katika mazingira kama hayo inakuwa shida kidogo. Kwa hiyo hikma ya leo ni kutazama pale ambapo utapata faida na penye ilmu kweli, sio penye madai ya kusema mimi na elimu, mimi na elimu, afu elimu yenyewe nukuu. Unajua kuna mambo makubwa sana hapa. Wakati tukiingia katika darsa yetu mtaona vitu vikubwa sana. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Naam, leo tunaendelea sehemu ya pili katika darsa letu la nini? Almajazu wa anwa'uhu, majazi na aina yake. Na leo tunaendelea katika kipengele cha almajazul mursalu, majazi iliyo waziwazi. Tukisema majazi iliyo wazi maana yake ni nini? Maana yake duna qaidi, hii haina muongozo. Yani majazi inakuja iko wazi, mursal. Maana kuna majazi ambaye ni mursal na ambayo iko wazi moja kwa moja, na kuna mursal at-taqyid ambaye ni mursal inahitaji muongozo ili kufikia katika malengo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunasema siku zote akija mtu anakutolea aya, mtazame tu, anakutolea hadithi, we muangalie tu, anakutolea maneno ya bwana ya wanavyoni, we mtazame. Akitua tu, jambo la kwanza tunaanza hapa kwanza, kwa sababu usitake kutujengea msingi katika, yani unatujengea jengo katika msingi mbovu. Kwanza tujue, ili tuwe tumekaa katika jengo lijengwe katika msingi salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri. Aya so hazina tatizo, hadithi hazina tatizo, maneno ya wanavyoni hayana shida, lakini zina njia. Tunakwenda vizuri, ili tuone unapita kwenye njia au unajisemea semea tu ili mradi katika hali za namna hiyo. Sasa hii almajazu almursalu ni nini? Huwa alkalimatu almustamilatu qasdan fi ghairi maanaha alasli. Tunasema hii majazu almursal ni neno ambalo linatumiwa hilo neno kwa hali gani? Qasdan, kwa makusudio, fi ghairi maanaha alasli, makusudio yaliyotoka nje ya maana yake ya asili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo linaweza likaja neno, lakini hilo neno lilokuja kumbe ni la majazul mursal, na kwa kuwa neno hilo ni la majazul mursal, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba neno hilo limekuja, lakini halihitaji maana yake ya asili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Limulahadhati alaqa, kwa sababu ya kuonekana ndani yake kuna mahusiano ghairi lmushabaha, yasiyoleta mfanano. Kuna mahusiano katika hayo maneno lakini hayana mfanano. Mfanano wenyewe unakuwa hayana mfanano, lakini yanakuwaje hayo maneno? Maqarinatin dalla, pamoja na kuwa ndani yake kuna karina, kuna kiambata, kiambata ambacho kinachojulisha ala adami iradatil maana al-asli, ya kutowezekana kuleta maana ya asili. Tunakwenda vizuri eh? Kutowezekana kuleta maana ya asili katika mazingira kama hayo. Hapo tunakwenda sawa? Sio, tunakwenda sawa? Hapa ndio utaona sasa misamiati na utaona sasa fawasil na al-ijaz zilizojazana katika Qur'ani, zilizojazana katika maneno ya Mtume, zilizojazana katika maneno ya wanavyoni na hata katika kitabu cha Maulidul Barzanji. Ndio maana al-Akh Sheikh Sabasib al-Kubra aliposema nitaning'iniza, ujue haya maneno habahatishi, ujue na ataning'iniza kwa dakika mbili nyingi, mchezo umekwisha tayari, mambo yanakuwa yako sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ajalie kila la kheri. Walahu alaqatun kathira, lakini kadhalika hii majazul mursal ina alaka nyingi. Tuliona alaka 19 katika darsa lililopita.
Na hizo ni alaka zinaitwa ahamuha, zilizo muhimu. Ndani katika hizo zipo alaka nyingine nyingi zinaweza kuzalishwa, na hizi zinatokana na qiyas, yani kwa vitu vinavyoitwa vitu ambavyo vinavyoitwa siyaqul kalam, siyaki ya maneno. Ukifahamu vizuri maarifa ya siyaki ya maneno, unaweza kuziona alaka nyingi sana zinapatikana biidhnillah. Ndio maana tunasema mara nyingi maneno ya kunukuu peke yake bila kutupa njia ya namna ulivyonukuu bado hujawa mwana ilmu. Lazima utupe njia. Kwa mfano, mwanachuoni amesema kitu fulani ni shirki, maana yake huyu mwanachuoni anayo njia aliyopita mpaka akakuwekea mustalaha huu. Sasa hapo ndipo ambapo tunapopataka, ili usije ukasema kitu fulani ni shirki, kumbe kwa sababu tu ya jina limekuchanganya wewe, hujatuambia njia alizopitia. Tunakwenda vizuri hapo? Kumbe njia alizopitia yule bana, kama utazijua, atakuwa shirki, amekubainishia kitu kingine tofauti na hilo unaloliona wewe. Ndio maana tunasema ukituletea maneno ya namna hiyo lazima utupe njia, kwamba huyu kapita 1 2 3 4, mustalaha huu kapatikana. Kapita 1 2 3 4, mustalaha huu kapatikana, kwa njia za kiilmu, sio kwa kusema tu hii shirki basi ikawa inatosha. Sio, tunakwenda vizuri eh? Inshallah. Sasa hii ina alaka nyingi. Namba mbili, maana tulisoma namba moja katika darasa iliyopita, inaitwa almusabbabia, ni kitu kinachosababisha. Alaqatuhu almusabbabia, alaka yake ni kitu kinachosababisha. Lazima tujue, sawa? Lazima tujue hii almusabbabia ni nini? An yakuna almanqulu anhu sababa, maana yake ni kuwa ile maana iliyohamishiwa jambo iwe ni nini? Ni sababu. Sababu ya nini? Wa atharan, na iwe ndiyo athari, lishaiin akhara, ya kitu kingine. Lazima ile maana inayochukua neno linalohamishiwa maana, lazima iwe hilo neno lenyewe liwe na sababu au ni sababu, na liwe na athari ya kitu kingine. Na au mfano ukisema Mwenyezi Mungu amesema katika Suratu Ghafir aya ya 13, Allah anasema wayunazzilu lakum minas samai rizqa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayunazzilu. Maana yake kwanza hapa watu wa fani ya sarfa nyewe mnaelewa vizuri. Yunazzilu aslul kalima nazala, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi azzau litakthiri lidilalati ala wujudi marrata ba'da marra fasara nazazala. Maana yake ni nini? Mvua inanyesha mara moja tu, si mara nyingi tunaona inanyesha. Inaweza ikanyesha leo, ikanyesha kesho, au ikanyesha asubuhi, ikanyesha mchana, ikanyesha usiku. Ndio iko hivyo. Ndio maana neno likaja yunazilu. Sio bahati mbaya ile neno kukaa hapa. Ndio maana tunasema ukianza wayunazilu, tunaanza naam. Watu wa sarfa wametueleza binau ya yunazilu. Swali langu moja, kabla hujaenda huko kunitafsiria hayo unataka kuniletea madudu, tunaanza na yunazilu kwanza. Ni binai gani na imekaa kwa malengo gani? Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ukimkuta mtu msomi mwenye maarifa atakwambia usiwe na shaka, yunazilu aslul kalima hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fi azzau litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalimati wal aini alkalima lidilalatin ala anna alfi'la hadatha marrata ba'da marra. Unasema sawa, we uko vizuri, kwa sababu hili binaa inaonyesha kwamba mvua huwa inashuka mara baada ya mara, sio mara moja tu dunia toka dunia imeshuka mara moja khalas. Huwa inakuja kwa nyakati, yani inajirejea rejea kuja, ndio maana yake. Sasa wayunazzilu lakum, anakuteremshieni ye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa, minas samaa, kutoka mawinguni huko Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuteremshieni nini? Rizqan. Hapa hii minas samaa, kwa nini aseme yunazzilu lakum? Sawa, Anakuteremshieni Mwenyezi Mungu hii kuingia minas samaa, maanake kumbe samaa sio asili ya mvua. Hii min inaitwa harfu jari lilibtida, inaanzia matukio. Mvua inaanzia wapi? Mvua inaanzia na bukharan, kwa maana ni mvuke unaotoka katika mabahari, katika mabwawa, katika visima na mfano wa hayo. Unapanda ule mvuke katika mfumo wa gas, gesi, katika mazingira kama hayo. Baada ya kufika huko juu unajitengeneza ala sighati lghuyum, kama jinsi ambavyo unavyoona mawingu yale, ndio tunasema hili ni wingu la mvua katika mazingira kama hayo. Kisha baada ya hapo sasa inaanza kufanya taktir, inadondoka mvua kutoka, ndio maana neno likatumika minas sama. Kwa hiyo ukitusomea aya wayunazzilu lakum mina, tunakwambia naam. Tunaanza hii min kwanza tujue asili ya mvua ni mawinguni. Mungu mbona ametumia neno min? Maanake kuna mahala inapoanzia hiyo mvua yenyewe. Tunataka tupajue kwanza hapo, ili wewe uwe mwana wa ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sio tupeleke tu hii dalili. Dalili ni maalumati yaliyo ndani ya nini, ya aya, au maalumati yaliyo ndani ya maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunakwenda sawa? Mzee Lila, unanielewa? Kwa hiyo mtu akwambia tu Mungu anashusha mvua kutoka mawinguni, unaanza kumwambia kuna neno mina hapa. Hii mina maana yake inaonyesha ibtidaa, sawa, mwanzo. Maana yake kwa kuwa inaonyesha mwanzo, maana yake ni nini? Maana yake hapa samaa ni masdarun, ni sehemu ya pili katika mahala ambapo sasa Mungu ametaja sehemu ya pili, kaacha kutaja sehemu ya tusemeni la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Lakini malengo yetu katika darasa yetu na kwenda kutazama neno rizqa. Mungu anasema anateremsha sana siku baada ya siku, saa baada ya saa, dakika baada ya dakika, mara baada ya mara. Anateremsha nini? Lakum, kwa ajili yenu. Alam harfu jar lil ajli au lisababia, ni lam ya sababu, kwa sababu yenu mpate uhai nyinyi wanadamu. Mungu anateremsha nini? Minas sama, kutoka huko mawinguni, baada ya kuwa imetengenezeka mvua, Allah anakuteremshieni nini? Rizqa. Mwenyezi Mungu mawinguni anakuteremshieni riziki. Nani ameshawahi kukaa nyumbani akaona matango, maboga yanashuka kutoka mbinguni, yeye kazi yake kula tu? Nani? Sasa wataalamu wa tafsiri ya neno kwa neno hapa atakwambia riziki inashuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa alafu atakaa nyumbani asubirie maboga na maembe na matango yaweze kumshukia pale nyumbani. Hiki ni kituko. Lakini haya ni nini? Almajazul mursal. Katika alaka gani? Alaqatuhu almusabbabia, anasababisha. Ai, maana yake wayunazzilu lakum minas samai rizqa, na amekuteremshieni Mwenyezi Mungu kutoka mawinguni riziki. Nini maana riziki? Ai mataran, maana yake amekuteremshieni kutoka mawinguni nini? Mvua. Lakini neno lilotajwa ni riziki, sio mvua. Hii riziki imetajwa kwa sababu gani? Yusabibu rizqa, kwa sababu mvua inasababisha kupatikana kwa riziki. Tusemeni la ilaha illa Allah. Hii alaqatuhu almusabbabia, alaka yake ni kile kinachosababisha watu kupata riziki. Mvua ikinyesha, utalima mahindi, mahindi yataota, yatakomaa, utavuna, utauza, utapata riziki. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo hapa maana yake kuna nini? Ukisema wa yunazzilu lakum minas samai rizqan, maana yake ni sawa na kusema Mwenyezi Mungu anakushushieni kutoka mawinguni nini? Mvua. Alafu sasa kakufundisheni kulima, baada ya kulima mpande, baada ya kupanda myahudumie mazao, wakati mvua inaendelea kufanyaje? Kuyahudumia mazao. Kisha baada ya hapo mvune, kisha baada ya hapo muuze mpate. Maneno yote haya yamemezwa na neno moja tu, rizqan. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni alaqatul musabbabia. Hapa pana, yani maana yake kuna ilmu zinafika 9. Kwa mfano, ndio mjue balagha hiyo. Mzee Hussein, tunakwenda sawa?
Naam, tunaenda vizuri.
Kwa sababu gani? Kama anateremsha kutoka mawinguni riziki, riziki ambayo fasiri yake kwa mujibu wa watu wa balagha katika majazul mursal ni mvua. Jamani, ikishashuka mvua hakuna aliyolima, ina faida gani?
Haina faida.
Ina faida gani?
Hakuna faida.
Kwa hiyo maanake hapa Mungu anafundisha pia watu wafanye nini?
Ilmu alhandasati zaraiya, masala ya ilmu ya uhandisi wa kilimo. Lakini wakati huo huo huyu mwanadamu kwa kuwa anafundishwa ilmu alhandasati zaraiya, maana yake lazima afundishwe ilmu al-ardh, ilmu inayohusiana na masala ya ardhi, ili ajue ardhi gani inamea kwa zao gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda vizuri, hiyo ndo balagha ujue, na hiyo ndo ilmu ujue. Lakini kama hivyo ndivyo ilivyo, maana yake hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafundisha masala mazima ya ilmu ya udaktari wa mimea, yaani ujue mimea namna ya kuihudumia isipate maradhi. Mungu anafundisha katika aya hii kwa neno moja tu, rizqan. Kwa watu wa balagha kuwa wamefasiri ni mataran yusabibu rizqa, maanake hizi njia zote Mungu amezifundisha biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, lakini huwezi kuziona, huzioni kabisa. Lazima uwe mtu mwenye balagha nzuri ndio hizi njia utaziona. Utaona kuna handasa tu zaraia hapa, kuna uhandisi wa kimimea, kuna ilmu ya masala ya madaktari wa mimea. Utabaini kwamba kuna ilmu al-ardh wa maduru ala al-ardh, taaluma ya ardhi, kujua mchanga huu au udongo huu unamea mazao gani, na yote Mungu kafundisha hapa, lakini lazima uwe na balagha. Kama balagha huna, wewe utaona nyoka nyoka tu. Tunakwenda vizuri eh? Allah tujalie kila la kheri. Kwa hiyo hii inaitwa al-alaqatul musabbabia, ni alaka inayosababisha. Imetajwa riziki kwa maana ya mvua, kwa sababu mvua ikinyesha watu wakilima mazao wakipata wanapata nini? Kwa hiyo nimekuja kutajwa neno la mwisho badala ya kutajwa neno la mwanzo, kwa sababu riziki inapatikana mwisho. Ni sawasawa wewe leo uwe unapika labda nyumbani, alafu anakuja mtu kakuta umeweka maji pale jikoni, anakuuliza bana, unapika nini? Nasema napika ugali. Yaani unachokitaja wewe ni kile kinachokuja kumalizikia mwisho, lakini akiyatazama yeye yale anaona ni maji. Sasa yatapita hatua gani? Yatakorogwa uji. Baada ya kukorogwa uji utaachwa uchemke. Ukishachemka ataweka unga, ndio ataanza sasa kufanyaje? Kusonga ugali. Kwa hiyo ila sasa huku mwanzo wakati huo umemkuta bado ni maji, hakuambia unapika, napika maji ili baadaye nipike iwe uji ili baadaye uwe ugali. Hakusema hivyo kwa sababu anajua nikisema ugali moja kwa wewe unajua hatua zile unazopitia mpaka kufikia kinachoitwa nini. Kwa hiyo anataja neno la mwisho. Hiyo ndo alaqatul musabbabia. Tunakwenda vizuri eh? Allah ajalie kila la khair. Usipokuwa na ilmu hizi, kaa kimya, kuropoka ropoka hakufai biidhnillah. Watu watakuning'iniza mara moja, wala hawatakupa dakika nyingi, dakika chache tu shekhe. Mchezo umekwisha, watu wanajua debe tupo, ama ni kelele tu ndio nyingi. Ndio maana yake. Allah ajalie kila la khair.
Amin.
Lakini sehemu ya tatu, kwa maana kigawanyo cha tatu katika almajazul mursal ni nini? Hiya kaunu shay'in mutadammina lilmaqsud wa lighairihi. Mzee Ahmadi hapo wewe makini. Hii ya pili inaitwa alkulliya, manake jumla ya kitu kizima, kullu. Sawa. Sasa hiya kaunu shay'i, hii kullu maana yake ni nini? Ni kuwa kitu mutadhamminan lilmaqsudi, kinadhamini kile kilichokusudiwa, wali ghairihi, na kina uwezo wa kudhamini kingine kabisa. Alkullia inaweza ikaja imetaja kitu kwa kull, ndio maana tukasema kuna kullu minal kulli na kuna kullu alkulli. Haya mambo yanataka utulize akili na umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe ufahamu wa kutosha, la sivyo taishia nasari tu, neno kwa neno, habari yako imeishia hapo. Nahau, mfano ukisema yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, Allah amesema katika Suratul Baqara aya ya 19. Sawa, yaj'aluna asabi'ahum, wanaweka vidole vyao, neno kwa neno hiyo, fi adhanihim, katika masikio yao. Haya maneno mtu angeyakuta katika kitabu cha Maulid anasema uongo mtupu lakini ni aya hiyo ujue. Jamani, ukweli ulivyo, nani anaweza kuweka kidole masikioni? Mdole wote ukae masikioni? Si uongo. Lakini aya anasema yajaluna asabi'ahum fi adhanihim, wanaweka vidole vyao katika masikio yao. Kwa nini? Ai anamilahum, kwa maana ncha za vidole vyao. Sawa. Walqarina Na karina hapa ni nini? Kiambata ni nini? Halia, maanake ni kuonyesha kutowezekana kwa mtu kuweka lidole katika nini? Sikio, haiwezekani. Sawa. Sasa Mwenyezi Mungu ametaja bilkulli, kwa ujumla wa kidole kizima, lakini kumbe malengo yake Allah anakusudia nini? Anamila, ncha za vidole. Lakini hapa Mungu ametaja kwa ujumla kidole kizima, asabiahum, vidole vyao, fi adhanihim, katika masikio yao. Ai karina ni halia. Wa hiya istihalatu idkhali lisbai fi ludhni, nayo ni kutowezekana kabisa mtu kuingiza kidole katika sikio, haiwezekani. Anachofanya huyu mtu ni kuweka anamila al-asabi', kwa maana ncha ya vidole ndio anaweka sikioni. Lakini hapa sasa hii ni majazul mursal, alaqatuhu alkulliya, yani alaka yake imetajwa kitu kizima kwa malengo ya sehemu fulani tu katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Sasa mtu aneno kwa neno hapa, shughuli imemkuta hapa. Mtu anasimama hapo, kidole akiwezi kukaa katika sikio, akiwezi kabisa kukaa katika sikio, shilingi inasimama. Allah atujalie uelewa mzuri. Mfano, mtu pia anaweza kusema sharibtu maa albahri au maa naili, nimekunywa maji ya bahari. Mtu huyo kamaliza maji yote? Jamani, kamaliza maji yote? Sasa hapa mtu wa neno kwa neno inabidi atoe mishipa ya shingo, kwa maana mwenyewe kaisha sema nimekunywa maji ya bahari. Unanielewa? Alaqatuhu alkulliya, maanake ametaja yote, lakini katika alaka zinaonyesha ya kwamba kwa mtu kunywa maji yote ni kitu istihala, hakiwezekani. Sawa? Kwa kuwa hakiwezekani, walmuradu ba'dahu, muradi ni baadhi yake hayo maji. Biqarinat, kwa karina ya neno inayosema sharibtu, nimekunywa, kwa sababu hakuna mtu anaweza kunywa maji ya mto Naili wote au maji ya bahari yote akamaliza, haiwezekani. Kwa kuwa haiwezekani, sasa inakuwa ni ba'dahu, sharibtu maa an-Naili au maa al-bahri, nimekunywa maji ya yani kwa tafsiri nzuri sasa ya balagha utasema nimekunywa kiasi kidogo cha maji ya, tunakwenda vizuri, nimekunywa kiasi kidogo cha maji ya, kiasi kidogo kinapatikana vipi? Yani kuna tafsiri ya maneno kiasi kidogo kwa kuyatoa wapi? Kwa sababu hii ni almajazul mursalu alaqatuhu alkulliya, yani tumetaja jumla ya kitu kizima, lakini tunakusudia kaji sehemu kaicho kitu kizima. Tusemeni la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Haya mambo kama uyajui shekhe, tulia tu, tulia kabisa, wala usimkurupukie mtu mwenye maarifa haya. Mara moja atakufanya utaonekana hujui chochote, alafu jamii itabaki inasema du, bwana imekuwaje hapa? Ndio hivyo, dakika mbili nyingi shekhe. Wafikia Sheikh Sabasi anaposema dakika mbili anabahatisha, anamaanisha haswa. Mimi nakwambieni, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Lakini sehemu ya tatu ndo tunamalizia leo, inaitwa aljuzia. Juz ya nne sasa Na sehemu ya nne tunaita aljuzia. Juzia maana yake ni nini? Ni kajisehemu katika kitu kizima. Hapa tumesoma kitu kizima katika kajisehemu ambayo inaitwa alkulliya, alalaqatul kulliya. Sasa tunasoma juzia, kasehemu fulani, lakini kana maana ya kitu. Tusemeni la ilaha illa Allah. Ndo balagha hiyo, ujue maarifa haya ya balagha. Kama huna we ni mwalimu, usinibaini, kaa kimya, acha watu wenye ilmu wafanye ilmu zao kwa ufasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Juzia ni nini? Hiya kaunu lmadhkuri, maana yake ni kuwa kile kilichotajwa dhimna shay'in akhar, kinadhamini kitu kingine. Yani tukisema juzia ni kile kinachotajwa kinadhamini na kubeba dhamana ya kitu. Haya ndo mambo haya, ndo maana tunakwambia sisi watu wa Maulidul Barazanji, mule kuna maneno ya ijaz, Wewe sasa kwa kuwa si mtu wa kitabu hicho, ilitakiwa utuulize sisi, tukuelekeze, tukufundishe, tukuelimishe, na wewe uwe tayari kupokea yale ambayo tutakayo kuambia. Si ndio alivyokuwa sahaba wa Bwana Mtume Muhammadi? Na si ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadi? Na si ndivyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu? Sasa ukiona wewe una ya kwako, unawapandikizia watu katika mambo ambayo si yao, una ya kwako wewe unawabebesha watu, manake wewe ni mzushi na wewe ni nani? Maana yake ni munafiki, kwa sababu unawapandikiza watu mambo ambayo yasiokuwa yao, na wewe maana yake yale unayowazushia zushia watu, siku ya kiyama utakuja kuwa muflis katika mazingira kama haya. Si wapo wenyewe, unashindwaje kwenda kuwauliza? Jamani, hapa mimi pamenichanganya, hebu nielekezeni hapa pakoje? Nyinyi mnapafahamu vipi? Alafu uone watu wanaopopotoa majambo hapo. Semeni la ilaha illallah. Kwa juzia ni kuwa kitu kilichotajwa dhimna shay'in akhar kinadhamini kitu kingine. Naha mfano kusema nashara alhakimu uyunahu fil madina, sawa, ameeneza kiongozi au raisi, sawa, au hakimu, uyunahu, macho yake, fil madinati, mjini. Neno kwa neno hiyo jue, ameeneza, sawa, hakim au kiongozi, uyunahu, macho yake, fil madinati, mjini. Mmoja huyo kiongozi ana macho mangapi? Pili, unawezaje kuyaeneza macho wapi? Mjini. Watu wa neno kwa neno hapa lazima wakwame. Semeni la ilaha illa Allah. Hii ni al-alaqatu aljuz'iyya, ni alaka ya juzu, sehemu fulani. Ai, maana kusema uyunahu maana yake nini? Aljawasis, maana yake majasusi. Sawa? Macho maana yake ni majasusi. Sawa? Majasusi kazi yao ni nini? Kutafiti wapi kuna zuri, wapi kuna baya, taratibu zinaendaje. Na hata vitani mkiwa na majasusi wazuri wanaweza kujasisi nguvu za maadui zikoje, nyie mnashinda vita mapema sana. Tunakwenda sawa? Lakini hamna majasusi, mnajasusiwa nyinyi, mnapigwa. Ndio maana yake. Sasa huyu anasema nashara alhakimu uyunahu fil madina, hakim ametuma, amemwaga majasusi wake wapi? Mjini, katika mazingira kama haya. Sawa? Faluyunu, hii uyun kwa maana macho, kwa mtu wa neno kwa neno, aluyunu macho, majazun mursalun, hii ni majazu mursal, alaqatuhu aljuz'iyya, alaka yake ni sehemu fulani, imetajwa ainun. Lakini je, ukisikia jasusi ni jicho tu? Jasusi ni mtu mzima, lakini kwa nini limetajwa jicho? Ndilo linalotumika kujasisi, ili ukague majambo na nini, jicho ndio linafanyaje, linalotumika. Lakini jasusi hawezi kukaa nyumbani likatoka jicho likaenda, haiwezekani. Kwa hiyo jasusi ni mtu, tunakwenda vizuri eh? Lakini pametajwa sehemu juzu, sehemu tu ambayo inayotumika katika masala ya tajsisi, ya kufanyia ujasusi wenyewe katika mazingira kama hayo, ndio alaqatu aljuz'iyya. Haya mambo usipoyajua, tulia kama unanyolewa shekhe. Tunakwenda sawa? Haya, lianna kulla ainin, kwa sababu kila jicho juz'un min jasusiha, ni sehemu ya majasusi wake huyo hakimu. Kila jicho ni sehemu ya majasusi wake. Tunakwenda sawa? Walqarina alistimala, na qarina hapa namna alivyoeleza ni alistimala, ni kule kumili katika utendaji wa jicho katika masala ya ujasusi katika mazingira kama haya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Usipoyajua haya, wewe ni mwalimu, usinibaini, utaleta fitna duniani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alfitnatu naima, fitna ni kitu kilicholala. Mal'unu man aiqadhaha, aliyoiamsha fitna kalaniwa huyo. Ukiona mtu fitna inaanzia kwake inaenea katika jamii, mal'uni huyo, kalaniwa, analana Mwenyezi Mungu. Yaani hapa inatakiwa tuwe makini sana, tuwe fitna ukiona ndio kwako wewe, ndio badul fitani, mwanzo wa mafitna yote yanaanzia kwako afu yanaenea duniani, basi ufahamu kabisa wewe una laana ya Mwenyezi Mungu.
Makini.
Maneno ya Mtume Muhammad sio yangu hayo.
Alaihi wasallam.
Hii ni hatari sana katika mazingira kama haya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fatahriru raqabatin mu'mina. Hii kwa mtu ambaye, haya ni masala sasa ya fidia kwa mtu ambaye amefanya makosa ya aina mbalimbali. Mwenyezi Mungu anasema fatahriru raqabatin, utaliacha shingo. Raqba ni shingo jamani, kwa neno kwa neno hilo. Fatahriru raqbatin, basi uache huru shingo, mu'minatin, sawa, lilioamini. Wewe unaelewa nini hapo? Alafu anapatikana mtu anaparamisha mishipa ya shingo, wenye jambo lao anakuambia hicho unachotafsiria wewe sisi sio hivyo, wewe unang'ania ndio hivyo hivyo. Si wewe huu ni uchizi ujue. Mwenye jambo lake anakuambia hili mimi sifasiri hivyo, wewe unasema hapana, wewe unafasiri hivi tena, kwa sababu unaita sana sababu. Kuna sababu moja, kuna sababu mbili. Hizo sababu zako wewe, mimi mwenye jambo langu siko hivyo. Sisi tunakwenda sawa? Kwa hiyo mambo yako sasa, fatahriru raqabatin, Mungu anasema uache shingo mu'minati liloamini. Shingo gani limeamini? Wewe mzee Ahmadi unanielewa? Tuache nini?
Shingo liloamini.
Umeelewa nini sasa hapo? Yaani hapa akija mtu wa neno kwa neno, maana yake asitutafsirie majazi. Yeye hataki majazi. Atutafsirie afatahriru raqaba. Raqaba ni shingo. Mu'minati tena shingo lenyewe tukaliwekea natu liismi qabla, ni sifa ya jina la kabla. Kwa kuwa ni sifa ya jina la kabla, maana yake shingo lenyewe liloamini. Kumbe shingo linaamini eh? Seni la ilaha illa Allah. Sasa hapo maana yake fatahriru raqaba, maana yake umwache mtumwa. Kwa nini limetajwa shingo? Kwa sababu shingo ndiyo mahala ambapo mtumwa hufungwa hapo kamba katika sehemu ya shingo. Angalia, mbuzi atafungwa hapa, kondoo atafungwa hapa, ngamia atafungwa hapa, na hata watumwa zamani walipokuwa wakinunuliwa walikuwa wanafungwa hivyo. Ndio maana shingo hili libaki huru. Lakini limetajwa neno la shingo kwa maana ya mtu mzima, mtumwa, sio shingo lake tu ndio liachwe huru afu yeye mwenyewe. Maana yake raqbatin mu'mina ni mtumwa aliye nani? Kwa hiyo hii inaitwa nini kwa mujibu wa watu wa balagha? Hii ni majazul mursal alaqatuhu juz'iyya, alaka yake panatajwa sehemu fulani kwa lengo la mtu mzima. Tusemeni la ilaha illa Allah. Mzee, ila hapo naona umenielewa vizuri eh? Ndio balagha ujue hiyo. Sasa ukiona mtu anakurupuka, mishipa shingo inamsimama, maneno ya wanavyoni yanasomwa kwa wingi sana, alafu ndio anadai ndio elimu yenyewe. Wallahi mimi nakwambia we mrehemu tu, kafa huyo. Na bahati mbaya sasa ye mwenyewe anahisi maarifa anayo na anawapandikiza na wajinga wengine waamini ujinga wake kwamba ndio maarifa yenyewe. Wallahi patakuwa patamu hapo siku ya Sheikh Sabas El Kubra. Patakuwa patamu sana. Mbona pumba itajulikana kwa kusoma tu maneno anavyoni. Soma hata mara hata 800. Amesema Imam Suyuti, amesema Imam nani, amesema hawana shida hao wanavyoni tunawajua, maarifa yao makubwa. Lakini huo mustalaha walouweka hapo si una njia? Si tunakwenda vizuri? Mustalaha walouweka wakasema hiki kitu fulani ni kufru, kitu fulani ni shirki, kitu fulani ni kadha. Si wameweka kwa njia maalumu, si kuna njia walizopita? Ndio tunazitaka hizo njia, sio maneno tu. Maneno tukasema, akasema huyo alosema mpaka anasema hayo alosema alishayafanyia kazi muda mrefu, akapita kwenye fani hii, akapita fani ile, akapita fani ile, baadaye akaja akapata majibu. Majibu ni haya, akaweka yale majibu. Sasa wewe usitoe mishipa katika yale majibu, ili kadhalika tukuone wewe ni mwana wa ilmu. Anza sasa kutupitia, jamani, huyu bwana akasema hii kitu ipo kadha, lakini amepita kanuni moja, kapita kanuni ya pili, akapita kanuni ya tatu, kanuni ya nne, ikatokea hapa. Si ndio mambo yanavyokuwa? Kwa nafikia ngumu ni kusema tu kwamba hii ni shirki, kwa sababu kuna neno istighatha na kule istighatha. Ibn Taymiyyah anasema hii ni makosa. Ibn Taymiyyah amesema hii ni makosa, ana njia alizopita.
Sisi tunachokihitaji sio mustalaha wake, tunachokihitaji ni wewe sasa utupitie zile njia, kapita 1, 2, 3, 4, 5, akaja akatokea hapa. Hiyo ndio tunataka tukuone ilmu yako. Hauna, tulia, usitajetaje majina. Mtu akatatu hii ni glasi, mimi nina maarifa makubwa mpaka najua jina la glasi. Ndio nini sasa? Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo tumeona wanavyuoni na watu wa hikima wakituambia, wanasema siku zote tujitahidi sana, wala tarjuanna sadaqata min jahulin, wala hata siku moja usije ukatarajia ukweli utapata kwa mtu mjinga. Tena imekuja jahul ala wazni faul, sighatul mubalagha, yani kwa maana imekuja katika hali, wala usitarajie ukweli utapata kwa mtu mjinga. Ujinga ni nini? Ni pale unapoiona ilmu alafu unajifanya kuikanusha ilmu wakati nafsi yako inajua hii ni nini. Huo ni ujinga. Faqad qila, kwani kuna maneno yamesemekana, aladu, sawa, aljahulu, mtu aliyemjinga, aduu nafsihi, anaanza kuiaduia, kuifanyia uadui nafsi yake mwenyewe. Sasa hebu jiulize tu swali la kawaida, masomo haya tunasomesha, alafu linatokea jitu ambalo limetiwa ujinga na ujinga ukakaa vizuri, nasema pale elimu hakuna, pale elimu hakuna pale. Hata mtu mwenye maarifa akikutazama anaona, huyu mtu anajielewa kweli huyu? Eti elimu hizi tunazitoa ufananishe na kala fulani, kala fulani bila kutupa njia. Kala fulani sio tatizo. Tatizo ni huyo fulani aliposema, njia aliyopita ndio tunataka wewe utupitie hiyo njia aliyopita. Kapita pitaje mpaka tokea hapo? Ndio tunakuona wewe mwana wa ilmu. Lakini kwa kusema tu kala al-Imamu Shafi'i kadha kadha kadha, kala Imamu Nawawi kadha kadha, kala Imamu kadha kadha, bas ndio elimu. Sasa hivyo anashindwa nani? Kama ni hivyo hakuna haja hata kwenda mashuleni. Na kwa sasa nayo magugu yalipojazana, kuna haja gani kwenda mashuleni sasa kusoma? Si unajigogoa zako tu. Nataka maneno ya Imam Shafi'i anasema istighatha ni haramu, yatakuja. Nataka maneno ya Imam kadha alisema istighatha ni haramu, yatakuja. Sasa ndio elimu hiyo. Hebu amkeni. Elimu haiwezi kuwa na ilmu, shekhe, kaa darasani, kubali kusomeshwa. Elimu ujisomeshi mwenyewe, haitokei. Basi nafikiri mtakuwa mmenielewa inshallah. Kwa hiyo hizi ni tatu tumesoma leo: almusabbabia, alaqatul kulliya na alaqatu aljuz'iyya. Kwa hiyo inshallah kesho tutaendelea katika zilizobakia. Kuna alaqatul allazimia, almalzumia, pia tutakwenda na alaka zingine tutazisoma kwa utaratibu uliokuwa mzuri, ili mtu akikusomea aya au hadithi au maneno wala usiwe na haraka naye, namsikiliza tu anasoma. Bismillahir Rahmanir Rahim, wailun lilmutaffifin alladhina hum wailun lilmutaffifin, ole wao wale wenye kupunguza vipimo. Almutaffifin. Swali, tunaanza kuweka mstari kwanza. Neno wailun kwa nini limekuja alafu mbele kukaa na almutaffifin? Kwanza hapo, ili unachotutafsiria na utachokuja kutolea hukumu tujue sasa unatoa unachokijua, sio unatoa unachokihisi. Tunaelewa vizuri? Mambo yaweze kwenda vizuri. Mbona patamu hapo? Inshallah Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ikiwa Mola wetu haya tunayafanya, Mola wetu tunapata thawabu, tunakuomba zipeleke thawabu hizo kwa wazazi wetu pamoja na mashekh zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya biidhnika alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah,